Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya draw kubwa ya kombe la shirikisho barani Afrika ambayo tumetoka kuitazama siku ya leo kutoka katika makao makuu yanayosimamia mpira wa miguu barani Afrika CAF yanayopatikana kutokea katika nchi ya Misri siku ya leo. Ni draw ambayo imeweza kuchezeshwa kwa ajili ya kuwatafuta watu ambao watakwenda kukutana hatua ya robo fainali ya michuano mikubwa ya kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo ikumbukwe tunakwenda kuitazama draw hii kwa sababu katika nchi ya Tanzania tunawakilishwa na Yanga, ambapo Yanga ikumbukwe ndiye mwakilishi pekee kutokea ukanda wa Afrika Mashariki aliyeweza kufanikiwa kutinga hatua ya robo fainali ya michuano hii mikubwa ya kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo tumeweza kuzishuhudia timu 8 zilikuwa zikichuana kwa ajili ya kutafuta robo fainali ya michuano mikubwa ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kabla ya kuendelea mbali, ngoja tuzifahamu hizi timu 8 ambazo zilikuwa zikichuana hatua ya robo fainali kwa ajili ya kupangwa. Timu ya kwanza ilikuwa ni Pyramids, timu ya pili ni Marumo Gallants kutokea Afrika ya Kusini, timu ya tatu ni US Monastir kutokea Tunisia, timu ya nne ni ASEC Mimosas kutokea nchini Ivory Coast na timu ya tano ni USM Alger kutokea Algeria, timu ya sita ni AS FAR Rabat kutokea nchini Morocco, timu ya saba ni River United kutokea Nigeria na timu ya nane ni Yanga Sports Club kutokea nchini Tanzania. Sasa draw hii ikaweza kuchezeshwa na draw ni kama ifuatavyo. Mechi ya kwanza ni Pyramids kutokea nchini Misri dhidi ya Marumo Gallants kutokea Afrika ya Kusini. Hii ni robo fainali ya kwanza. Na robo fainali ya pili ni US Monastir kutokea nchini Tunisia, ambapo ikumbuke Monastir walikuwa kundi moja na klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Kwa US Monastir katika robo fainali wameweza kupangiwa ASEC Mimosas kutokea nchini Ivory Coast. Na robo fainali ya tatu ni USM Alger kutokea nchini Algeria, ambapo USM Alger watakwenda kukutana na AS FAR Rabat kutokea nchini Morocco. Na draw ya nne ya robo fainali basi ni River United, ambapo River United wanatokea Nigeria, watakwenda kuanzia nyumbani kwao dhidi ya Yanga Sports Club. Kwa hiyo tunaona timu ya Tanzania Yanga Sports Club moja kwa moja katika robo fainali ya michuano hii mikubwa ya kombe la shirikisho barani Afrika watakwenda kuanzia hatua ya robo fainali na wataanzia ugenini dhidi ya River United. Na ifahamike mchezo huu wa robo fainali utachezwa tarehe 23, mchezo wa kwanza Aprili 2023, ambapo mchezo huu utachezwa nchini Nigeria, na wakimaliza mchezo huo watarejea nchini Tanzania Aprili 30. Yanga Sports Club watakuwa wakicheza mchezo wa marejeano dhidi ya River United kutokea nchini Nigeria. Hakika Yanga Sports Club ni miongoni mwa timu ambayo tunaiamini itapeperusha vizuri bendera ya Tanzania mara baada ya draw kupatikana na Yanga kuweza kupangiwa River United kutokea nchini Nigeria. E bwana, kama ni mdau wa Yanga, taarifa za Yanga kukutana na River United katika robo fainali ya michuano hii mikubwa ya kombe la shirikisho barani Afrika umeipokea vipi? Embu nenda eneo la comment, kadondoshe maoni yako kama mwanafamilia wa Yanga. Mara baada ya kuitazama draw ya kombe la shirikisho, watu wengi sasa wanatamani kuifahamu klabu ya soka ya Simba Sports Club kunako michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya robo fainali wanakwenda kukutana na nani? Kabla ya kwenda kuendelea mbali kwenda kuifahamu timu ya soka ya Simba kunako robo fainali ya kombe la klabu bingwa barani Afrika wamepangiwa timu gani? Basi ifahamike hizi ndiyo timu 8 zilizofanikiwa kutinga hatua ya robo fainali ya michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Klabu ya kwanza ni Simba Sports Club kutokea nchini Tanzania. Klabu ya pili ni Wydad Athletic Club kutokea nchini Morocco, na klabu ya tatu ni Raja Athletic Club kutokea nchini Morocco, na klabu ya nne ni Al Ahly kutokea nchini Misri, na klabu ya tano ni CR Belouizdad Kutokea Algeria, na klabu ya sita ni Mamelodi Sundowns kutokea Afrika ya Kusini, na klabu ya saba ni JS Kabylie kutokea Algeria, na klabu ya nane ni Esperance de Tunisia, ambapo klabu hizi zimeweza kuchezeshwa draw na kuweza kupata timu ambazo zinakwenda kucheza robo fainali. Na hatua ya robo fainali ya michuano hii mikubwa ya kombe la klabu bingwa barani ni kama ifuatavyo. Katika robo fainali ya kwanza ni JS Kabylie kutokea nchini Algeria, ambapo JS Kabylie wamepangwa na Esperance kutokea nchini Tunisia, na JS Kabylie wataanzia mchezo wao wa kwanza nyumbani na watakwenda kumalizia wa pili ugenini. Lakini kwa upande wa mchezo wa pili ni CR Belouizdad kutokea nchini Algeria, wao watakwenda kuanzia mchezo wao wa kwanza nyumbani na watakwenda kumalizia mchezo wao wa pili ugenini, ambapo CR Belouizdad wamepangwa dhidi ya Mamelodi Sundowns kutokea Afrika ya Kusini. Lakini kwa upande wa mchezo wa tatu ni Al Ahly kutokea nchini Misri. Al Ahly katika robo fainali wamepangwa dhidi ya Raja Club Athletic ama Raja Casablanca kutokea nchini Morocco. Ikumbukwe Raja ndio waliokuwa wapinzani wa Simba kunako kundi C. Kwa hiyo Raja wanakwenda kukutana na Al Ahly, na Al Ahly atakwenda kuanzia mchezo wako wa kwanza nyumbani. Lakini mchezo wa nne ni klabu ya soka ya Simba Sports Club kutokea nchini Tanzania. Simba wameweza kupangwa dhidi ya Wydad Casablanca kutokea nchini Morocco, na ikumbukwe Wydad Casablanca ndiye bingwa mtetezi wa kombe hili la ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo Simba wanakwenda kukutana na miamba hii Wydad Casablanca kutokea nchini Morocco, na ikumbukwe mchezo wa kwanza Simba wataanzia nyumbani na mchezo huu utachezwa tarehe 22 mwezi April, na mara baada ya hapo Simba watalazimika kusafiri kuelekea nchini Morocco kwa ajili ya kwenda kumalizia mchezo wao, ambapo mchezo huu utachezwa kati ya tarehe 28 ama 29 ya mwezi April. Na ikumbukwe Wydad waliopangwa na Simba ni wapinzani wakubwa wa Raja Casablanca, na ikumbukwe Raja Casablanca waliweza kupangwa na Simba kunako hatua ya makundi ya kombe hili la klabu bingwa barani Afrika, na Simba waliweza kufungwa nje ndani dhidi ya Raja Casablanca. Kwa hiyo watu wengi wanaamini Simba atakwenda kulipa kisasi dhidi ya Raja Casablanca walivyofungwa, basi watakwenda kuifunga Wydad Casablanca. Lakini kwa upande mwingine ifahamike klabu ya soka ya Simba Sports Club kwa sasa wameweza kula kiapo na kusema kwamba watakwenda kufanya vizuri katika mchezo huu dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Wydad Casablanca. Nenda eneo la comments kwa upande wako, Simba kupangwa na Wydad Casablanca umeipokea vipi, na Yanga Sports Club kupangwa dhidi ya River United? Nenda eneo la comments kwa comment. Asante, bye bye.